Mamia ya wazazi wanazidi kuendeleza shughuli za ununuzi wa sare, vitabu na vifaa vingine muhimu kwa wanao wanaojiandaa kuripoti shuleni tarehe 2 juma lijalo. Baadhi ya wazazi wamelalama kuwa angalau wangepewa muda wa kutosha wa kujiandaa ikizingatiwa kuwa tarehe mosi watakuwa wakisherehekea mwaka mpya. Jeff Khaemba anakupa undani wa taarifa hiyo.
Ni harakati za mwisho za kujiandaa kufungua shule kwa muhula wa kwanza, shughuli ambazo zimenoga huku kila mzazi akiwa mbioni kufanya ununuzi wa vifaa tajika kwa wanao.
Nimekuja kutafuta vitabu ya watoto ili waweze kurudi shule. Naona huku jamu iko kali sana bwana. Watu wamefurika, sijui kama walikuwa wanangoja Christmas ishe alafu wafurike huku.
Wanafunzi wote wangu kutoka high school mpaka university ni 6. Na ni rahisi, ni expensive sana.
Nimenunua vitabu mingi, ziko mingi, ziko na majina tofauti tofauti. Yeah.
Hapa ni duka kuu la vitabu la Savanis jijini Nairobi, ambapo mamia ya wazazi wamemiminika tangia asubuhi kupata mahitaji ya wanao. Kulingana na baadhi yao, muda umewapa kisogo, kwani punde tu baada ya kusherehekea mwaka mpya watoto wao watakuwa wakifungua shule.
Serikali ilituahidi kwamba itawapatia vitabu, but hatuwezi kwanza kungojea, huwezi ngojea kitu hujaona. Lazima tunaingia mifukoni chenye tumebakisha baada ya Christmas tu angalau tuwapate vitabu 1, 2, 3. Ya leo tumekuja mapema, manake nayo serikali imetukaba mapema sana, kwa sababu sasa unakuta hata Christmas haijaisha na mwaka mpya hata haijafika. Sasa mwaka mpya tutasherehekea, kesho yake watoto turudishe shule.
Aidha, baadhi yao wamelalamikia gharama ya vitabu hata baada ya waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i kutangaza kuwa serikali itasambaza vitabu shuleni.
So alisema atasambaza, but sisi sasa hatuna ukweli kama zitakuja.
Waziri kweli alisema hivyo, lakini it's not reliable. Haijulikani kama atatimiza kweli au ni kusema tu. Unajua vitu zingine kama waziri, hiyo mambo ya waziri maybe is a political issue.
Ukifungua tujue ni vitabu gani itapeanwa kwa shule. Huwezi ukanunua zote. Tena ukiingia pande ya karo ya shule, tunangoja hata hiyo itakuwa namna gani. Kama serikali ilitudanganya, ni kunaongea uongo ama inaongea ukweli.
Wazazi ni wajitolee, wasomeshe watoto wao, waende gharama, manake ukikubali kwenda gharama utaona mazao mema. Usingoje serikali ikupatie na wewe uwe umejitolea kiasi.
Meneja wa duka hili Padibo Rehala naye anasikitika gharama ya baadhi ya vitabu vilivyopigwa marufuku na Waziri Matiang'i.
Well, actually, this year we're expecting the clients coming in earlier than compared to last year when they were coming in end of December and early January, that is.
Padibo hata hivyo amefurahishwa na idadi kubwa ya wazazi waliomiminika hapa.
Clients are coming in earlier, but you see now because of the change of the syllabus as well, what's happening, everything from baby class to class 1, 2, 3, that's practically dead stock to us. We are not selling those books at all. So we would have been given ample time to clear off all our stocks, and then they introduce the new syllabus.
Kando na Savanis, wazazi vilevile walishinda kwenye maduka mbalimbali ya sare za shule, angalau wanaoonekane nadhifu shuleni katika mwaka mpya ujao. Ni sare za shule mbalimbali. Baadhi ya wazazi wamelazimika kuzuru na wanawao katika maduka haya. Ni kipindi cha lala salama wakati wazazi wanapoendesha shughuli zao za kununua vifaa mbalimbali vya shule kwa wanafunzi wao wanaojipanga kuripoti shuleni mnamo tarehe 2 mwezi wa Januari. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.